Mwezi wa 8 2021 ndio mlifanya mkutano. Sasa mkutano gani mtendaji? Na mimi unanidanganya mkuu wako wa wilaya, niko hapa. Sinajua kila kitu. Mkutano wa mwisho ulikuwa mwezi wa 8 tarehe 21. Baada ya hapo kwa kuna mkutano mwingine. Sasa mkutano gani tena mlienda kufanya mtendaji? Hebu sema ukweli. Unajua ukisema ukweli utanisaidia na mimi nijibu hao wajumbe. Na simuona wajumbe walivyo na hasira sasa. Sasa nao unathubutu na mimi kunidanganya hapa. Mlienda kwenye mkutano gani? Mwenyekiti ambaye ndo anapaswa kwenda kufungua mikutano anakana.
Yaani ndio huo mkutano nilikuwa naongelea, mkutano wa mwisho tulivyoenda kwa wananchi. Walivyoridhia nikawa namshirikisha mwenyekiti.
Mkutano gani mtendaji? Mkutano wa mwaka wa tarehe wa 2021 wa mwezi wa 8 na ujenzi wa hivi vyoo si vitu viwili tofauti. Kwa sababu ilitakiwa muwe tena na mkutano mwingine maalum kwa ajili ya nini? Ya uhabarisho, lakini kwa ajili pia ya uridhio, umeelewa eh? Kwamba wananchi waseme kweli tumeridhia, lakini pia utambulishe kamati. Lakini pia sasa ukae na kamati zako, jamani. Kamati zangu zote tatu tunaanzaje? Kamati zikushauri. Yaani kinachotokea hapa, wewe ni mtendaji, wenye mradi ni wananchi. Wanasema tayari kuna 500,000 imetoka, tofauti na hii hela ya nani tuliyopata kwenye uwekezaji. Lakini hawa hawana taarifa. Na umeona leo kwa nini wamekataa hela isitoke? Wanakuambia kwa kuwa ulianza wewe, malizia wewe. Hilo ndio kosa hapa, na ndio maana nakuuliza wewe, ulipata wapi hayo mamlaka ya kwenda kutoa hela benki? Kwa mkutano gani wa kijiji? Lakini kwa makubaliano gani na halmashauri yako ya kijiji? Kwa sababu utaratibu wa kutoa fedha benki lazima halmashauri ya kijiji ikae. Sasa wewe ulipata wapi hayo mamlaka?
Yaani kwamba niseme huo huo mkutano wa mwisho tuliokaa wa 2021 walivyokubali wananchi, mimi ndio nikaanza kufanya process za kutoa na nilikuwa namshirikisha mwenyekiti wangu wa kijiji.
Kwani utaratibu wa kutoa hela mnaenda kwa wananchi mnawaambia? Mama, utaratibu wa kutoa hela mnaenda kwa wananchi kuwaambia? Si unakaa na halmashauri yako ya kijiji. Kule kwenye mkutano wa kijiji tunaenda kuwapa taarifa ya mapato na matumizi na kuwaeleza nini kinaendelea. Lakini prosesi yote ya kutoa hela si ni halmashauri ya kijiji? Hasa unatumiaje muhtasari wa mwaka 2021 mwezi wa 8 kutoa hela ya mradi huu wa sasa hivi, wakati hela yoyote haitoki bila halmashauri ya kijiji kukaa? Si ndio hivyo mtendaji? Sasa hapa sasa, yaani unatumiaje mkutano wa wananchi kutolea hela? Yaani muhtasari wa 2021 mwezi wa 8 kutolea hela sasa hivi? Yaani inawezekanaje mtendaji, wakati unajua kabisa taratibu za utoaji hela ziko kwenye halmashauri ya kijiji? Na ndio mgogoro. Hata hii milioni 44 mgogoro wake unaanzia hapa, kwa sababu hamkuwa na mgogoro wakati hela hamna. Mgogoro umeanza baada ya hela kufanya nini? Kuingia.
Na labda tuongezee kidogo samani. Hiyo hela iliyotumika milioni 17 hii, hiki chuo kilishaanza, yani ni ujenzi tu, ni umaliziaji wa juu, sio kwamba hiyo hela ndio imeanza huku chini. Huku chini tulikuwa tumetoa hela zetu za serikali pamoja na nguvu za wazee. Kwa hiyo hivi vitu vingine vishafanyika. Hii 17 ni juu juu tu hapa kama umaliziaji. Na hii mtasari anaosemea ni wa mwaka jana. Hasa hela hii ameitoa juzi juzi tu. Sasa inakuwaje atolee mtasari ule kule? Ndio kitu nacho nani. Na ametoa mara mbili, baadhi ya majina ameyaandika mwenyewe kabisa kwa kuigiza saini zetu. Mara nne. Anagushi kabisa, anaandika, anaigiliza majina ya wajumbe. Anaenda kutolea hela.
Hebu jibu hilo mtendaji.
Sijagushi saini.
Majina utatuonyesha tu kule, sitaenda kutuonyesha.
Sawa.
Wewe umetoa hela mara ngapi?
Mara nne.
Mara 4. Sasa unatoaje hela mara 4 bila wajumbe kukubali? Unatoaje hela mara 4 bila wajumbe kuridhia? Mtendaji, unatoaje hela mara 4 mtendaji wangu? Mara 4 unatoa hela mfululizo bila wajumbe kukubali mtendaji. Yaani unatumia muhtasari wa mwaka 2021 mwezi wa 8 kutoa hela sasa hivi mtendaji. Lakini mtendaji, tangu mwaka 2021 mwezi wa 8 mlishawahi kufanya mkutano? Sasa kwa nini unapata wapi mamlaka ya kutoa hela wakati hujafanya mkutano? Mwenyekiti, mnaishije? Wewe tangu mkutano wa mwezi wa 8 2021 ulishafanya mkutano mwingine?
Hatujafanya.
Sasa mnapata wapi mamlaka ya kutumia hela za watu bila kufanya mikutano?
Yaani mimi nilishamweleza baada ya kuendelea kutia masaini haya, nikamwambia hii inakuwaje, mbona sio sawa? Akasema tunaruhusiwa kufanyaje, ili mradi mkutano uliruhusu.
Tunaruhusiwa kutumia mahudhurio yoyote yale ya wajumbe waliokuwa wamefanyaje, wamehudhuria kwenye kikao. Mwambia mbona hii sio sawa? Akasema tunaruhusiwa kufanya hivyo. Ndo mimi ndo hivyo tena, pengine elimu yangu ni ndogo, nikaacha.